Okay, Mwijaku ni moja kati ya watu ambao huwa wanamrekebisha sana Diamond according to him. So kwamba anamchukia, ni kwamba anamrekebisha kwa sababu yeye ni kaka yake. Na alisema kwamba hili swala la helikopta Diamond anadanganya. Hiyo helikopta ya gani ambayo haifiki siku zote nchini? Yaani mbona kama unatupiga sana? Mwijaku ndo anauliza sasa, Mwambino vipi? Yaani hiyo helikopta gani isiyofika? Tangu uanze kusema helikopta inakuja na nini, mbona hatujawahi kuiona? Yaani inakuwaje? Though Baba Levo alikuwa anasisitiza jamani, itakuja siku moja, itakuja siku moja, yani inakuja, yani kabisa. Sasa Mwijaku leo anasema ataweka wapi sura yake helikopta ya Mwambino ambaye ni Diamond technically. Yeye ndo anamuitaga Mwambino bana. Anasema itakuja wiki ijayo. Hajataja siku exactly, lakini anasema kwamba itakuja wiki ijayo. Sasa hii habari imekuwa kama ni mpya kwa mashabiki zake, kwa maana ya mashabiki wa Diamond, lakini pia kwa mashabiki wa Mwijaku mwenyewe, kwa sababu Mwijaku ana mashabiki zake ambao akisemaga kitu wanamuamini. So hii ni habari mpya, lakini pia nafikiri itakuwa imewa disappoint kwa sababu wengi wao hawapendagi akimsupport kwa namna hii au akifanya mazuri namna hii. Anyways, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. As you know, Miss niko hapa, kila kinacho trend nipo kwa ajili ya kukupatia, haijalishi ni muda gani. So yeah, Mwijaku bana yeye kupitia ukurasa wake wa Twitter aliandika hivi. Aliweka picha ya Diamond na picha ya helikopta, afu akaandika hivi: nitaweka wapi sura yangu jamani? Mwambino wiki ijayo helikopta yake inaingia wiki ijayo jamani. Alafu hii post yake ya Twitter akai capture, then akaja kuipost tena Instagram, akaandika hivi. Baada ya kuiweka hiyo picha ambayo ameicapture kutoka Twitter, akaandika hivi: na kwenda kuaibika jamani, Mwambino kakamilisha usajili leo mchana huu, sema msihofu, ni used sio mpya. Hakosi la kuongea kaka mtu, anakwambia msihofu sana, hiyo helikopta ni used sio mpya. Sema Waswahili wanakuwaga na neno lao kwamba used ya kwako iko wapi? Ila ndo hivyo, mambo yasiwe mengi bana. Kikubwa wiki ijayo tukijaliwa tutakuwa hapa hapa. Hata kama tusipokuwa nchini, mitandao tunayo, tutaona bana. Kama usajili umekamilika heri. Kwa sababu ndo jambo jema hilo tena. Lakini Mwijaku mwenyewe anasema anakwenda kuaibika kwa sababu alikuwa anabishabisha, lakini ngoma inatua nchini wiki ijayo. Sasa sijui ataweka wapi sura yake, mwenyewe anasema sijui ataweka wapi sura yake kwa sababu hiyo helikopta ya Diamond inaenda kutimia, yani inakuja Tanzania. Kuna huyu anasema anaitwa I am Black Emoji, anasema hutakagi kukubali kwa ile comment yake ya kwamba sema msihofu, sio mpya, ni used. Kuna mtu anaitwa Young Nzanku anasema acha unafiki. Kuna mtu anaitwa Biz Babylon 5 anasema sura weka chumbani kwako kwa sababu mambo yatakuwa mengi sana nchini. Alafu kuna mwingine anasema helikopta, akacheka. Mwingine anasema helikopta ya kwenda wapi? Msanii wa kimataifa anasafiri na jet, helikopta ni za vikosi vya uokoaji. Okay, I think I'm done here. Lakini ndo hivyo, Mwijaku anasema bana sura yake hajui kwa kuiweka kwa sababu wiki ijayo helikopta ya ndugu yetu Chibuda Chibuda anaitwa Diamond Platnumz itatua nchini. So anakwenda kuaibika na anakwenda kuumia kwa sababu sio kitu ambacho alikuwa anakitarajia kama kinaweza kutimia, lakini kinaenda kutimia hivi punde tu kwa 100%.